Yes, bana, tunafahamu kwamba klabu ya soka ya Al Ahly pamoja na Pitso Mosimane tayari wamekwisha kuachana na hivi sasa iko chini ya kocha msaidizi ambaye anaendelea kukinoa kikosi hicho. Sasa baada ya Pitso kuondoka, mambo yamekuwa ni magumu kwa nyota wawili wa Kiafrika, namzungumzia Percy Tau Muzi pamoja na Luis Jose Miquissone ambao wote kwa pamoja walisajiliwa na kocha huyo ambaye ameondoka Pitso Mosimane, na wakabatizwa jina na waandishi wa habari wa Misri kwamba hawa wawili ni watoto wa Pitso Mosimane, akianza na Percy Tau kwa sababu ni mtu wa South Africa, lakini pia Luis Miquissone naye pia akaja kuingia kwenye hilo kundi la kuitwa watoto wa Pitso Mosimane. Sasa Mosimane ndo ameondoka na hivi sasa sio kocha mkuu tena, na hali inaonekana kuwa mbaya kwa nyota hawa wawili kwa sababu shinikizo ni kubwa kutoka kwa waandishi wa habari na hata makocha wa timu nyingine. Imagine kocha wa Al Ittihad amefanya press conference baada ya mechi yake kumalizika, akaanza kuzungumzia mambo haya ya Percy Tau pamoja na Luis Jose Miquissone, na akazungumza kwamba Percy Tau ni mtoto wa Mosimane ndio maana anacheza Al Ahly, lakini kuna nyota anaitwa Hossam ambaye hajapewa nafasi, na nafasi yake hiyo nafasi ambayo amepewa Percy Tau na Miquissone alitakiwa apewe kijana huyo anaitwa Hossam ambaye mpaka hivi sasa almost amecheza michezo 10 hajafanikiwa kufunga bao lolote. Percy Tau Muzi kacheza michezo 26 akifunga mabao 8. Luis Jose Miquissone amecheza michezo 16 na akifunga mabao 3. Huyo Hossam bado hajafumania nyavu, lakini bado wanasisitiza kwamba Mosimane alikuwa anampendelea Miquissone pamoja na Percy Tau Muzi, kitu ambacho pengine kina open up wakati ambapo msimu utamalizika, inawezekana asilimia kubwa kwa Luis Miquissone pamoja na Percy Tau Muzi kuweza kuondoka katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kama unakumbuka, Percy alitolewa katika klabu ya Brighton and Hove Albion ya nchini Uingereza na akarejeshwa katika bara la Afrika kwenye klabu ya soka ya Al Ahly, na aliyefanya hivyo ni Pitso Mosimane. Lakini pia Luis Jose Miquissone amekuwa na ratiba ama na mzunguko mrefu sana na Pitso, kuanzia Mamelodi akamtoa kwa mkopo, akaenda paka UD Songo, akasajiliwa Simba, na hivi sasa Pitso Amina akamrudisha kunako klabu ya soka ya Al Ahly. Lakini mambo bado sio mazuri kama ambavyo imekuwepo kule. Waarabu wengi hasa Waarabu wa Misri wamekuwa na kawaida ya kubagua wa watu ambao sio wa Misri, achilia mbali ngozi nyeusi, yani mtu ambaye sio Misri, hata kama ni Mwarabu wa Tunisia, wamekuwa na kawaida ya kubaguana hivyo kwa hivyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kufanya kazi katika eneo lile, na hata heshima ambayo Pitso Mosimane alikuwa anastahili kupewa kwa kuipatia Al Ahly mataji mawili back to back ya Champions League hajapatiwa, bali amekuwa akishinikizwa aweze kutimuliwa ndani ya Al Ahly. Lakini mwisho wa siku ndo maisha yanaendelea. Watu wengi wa Simba wakisikia taarifa za Miquissone wanapata ahueni wakiamini kwamba Miquissone atarejea Simba, na hivi leo amemposti mshikaji wake mwamba wa Lusaka Clatous Chama wakati ambapo ni birthday yake. Je, hiyo ni dalili ya Miquissone kumuona akirejea katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,